Namshukuru sana Mungu wangu jamani, hatimaye huyu mchawi ameamua kuondoka nyumbani kwangu.
Una akili sana. Umewezaje kumfukuza?
Hakuna vyumba vya kutosha hotelini na hoteli nyingine vyumba vyake ni bei sana. Kwa hiyo mi nafikiria itakuwa ni vyema kama mtatoa chumba cha wazazi wa bwana harusi.
Unamaanisha nini kwamba hayuko hapo? Hebu mwangalie vizuri sehemu zote. Unazungumza upuuzi gani?
Wewe wala usijali, Sahil hawezi kuvunja ahadi yake.
Umeivunja ahadi na mimi sintosita kukupa jibu linalokufaa. Wewe si ndio umeianza hii vita? Basi nakuahidi nitaibuka mshindi. Yashike maneno yangu, Sahil.
Nimepata heshima mpya kutoka kwako Sahil. Wewe endelea tu kumsumbua shangazi kama unavyofanya, ili mambo yangu tu yaende vizuri. Natumaini itakuwa hivyo.
Aap Ke Jaane Se, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 usiku ndani ya Mambo Moto.